TP Mazembe mara ya mwisho nakuja Benjamin Mkapa kukutana na Yanga alipigwa 3-1. Tafsiri yake ni nini? Kwa tafsiri Mazembe anatakiwa wajue, unapokuja katika ardhi ya Tanzania, mwanaume pekee anaweza kushughulikia muda wowote ni Yanga Sports Club. Kwa sababu Mazembe alikuwa na tabia inakuja Benjamin Mkapa anamfunga Simba hapa bao 1, mara bao 4. Anajua kama Tanzania wote ni vilaza.
Anakufunga na wewe, anakufunga na wewe.
Sikiliza, Mazembe hajawahi kulifunga Benjamin Mkapa tangu aumbwe. Yani ukichukua Mazembe na sisi, hii ni mechi ya 6. Mazembe nimemuua mara 3, kashinda mara 2, kapata sare 1. Kwa Mazembe kwetu sisi ni kibonde. Mazembe kwetu sisi hana chofanya chochote. Tulichomfanya Mazembe maana yake ni somo tosha. Waliompokea TP Mazembe, vibaraka TP Mazembe, walioshangilia goli la kwanza la TP Mazembe, leo tumeonyesha heshima. Kwa maana yake tumekomboa mpira wa Tanzania leo hii. Kwa Yanga ndio timu pekee iliyomwonea TP Mazembe, na wangechelewa Mazembe kuwapigwa bao 5.
Mazembe.
Angechelewa kwa sababu sisi dozi yetu ilikuwa ndio tumpige bao 5-1 kama Simba Sports Club. Ndio refari amechelewa, ameweka dakika chache, kaweka dakika 5. Kama refari angeweka dakika 10, ni aidha TP Mazembe tupige goli 5-1 kama Simba, au tuwafunge goli 4-1 kama alivyofunga Simba 2018-19 robo finali.
Lakini wanakuambia hivi kwamba zile dakika za jioni mlikuwa mnacheza lakini hamtaki matokeo, maana mlikuwa hamuoneshi nia kwenda kufunga.
Ukisema oneshi nia Clement Mzize, dakika ya mwishoni bado kidogo apate goli, kama uliona kama makini. Dube dakika 3 za mwishoni alichukua mali pia na mguu wa kushoto kwa mpata taka goli. Che, hii German machine Ramovic anavyocheza, unaona huu mpira wake, na sisi tunawaambia kwa unapozidi kuchelewa
Ndio unapozidi kupata idadi
dozi inaongezeka. Kwa maana yake, na mimi niwaambie viongozi wa Simba, kama angekuwa ananisikiliza ule mwezi wa 12 mwezi wa kwanza, wangeomba mechi ya ligi kuu tuwapige bao zao 4, lakini jinsi wanavyochelewa watakuja kuoga bao 5 bao 7 kama kawaida. Kwa sisi tumeonesha hapa heshima, na leo kuwepo ni fainali kote kwa na Yanga na Afrika kwa ujumla, kwa sababu mpira wetu wangeubagaza, wangesema kabingwa hamna timu yoyo, lakini kwa sababu Yanga ndio timu pekee ipigania uhuru wa nchi, na leo tumekomboa mpira wa Tanzania. Kwa Mazembe amekufa, kwa Katumbi ajue kwa yeye anavyosema milioni 500, mwenzake GSM ameweka milioni 700, na nyinyi ndio mtajua kati ya Katumbi na Ghalib Said Mohamed GSM andishi matatu nani tajiri.
Mwalimu, pengine kuna namna ambapo tunaona kikosi chenu kimerudi katika fomu ambayo mlikuwepo kuanzia eneo la goalkeeping, katikati mpaka eneo la ushambuliaji. Nini siri ya hii gusa achia tuende kwao?
Hii gusa cha twende kwao, na ukichelewa wanaita TRA, ukichelewa inakula kwako. Sikiza mdogo wangu, mara kwanza nimezungumza, nimekwambia duniani kuna vitu vingi kwenye football, class na form. Kasi ya Afrika, barani Afrika, Yanga inajulikana, kasi yake inajulikana. Form manake inakuja tu kwa muda fulani, lakini kasi ya Yanga inajulikana na Mazembe inajulikana. Kwa kasi ya Yanga ni kubwa kuliko TP Mazembe.
wenye makombe barani Afrika wewe.
Sikiliza, no. Ukizungumza makombe, maana yake hiyo makombe maana yake ni mchakato wa muda mrefu. Ifan, unajua hiyo Ifan? Ifan bingwa mwaka 71. Ipo kwa bingwa barani Afrika. Ipo. Swali gumu bwana. Ndio tafsiri, yani kusema kuwa na makombe sio issue, tunaangalia fomu yako. Sasa hivi ikoje barani Afrika? Wanakuzungumzaje? Kasi yako inajulikana. Sikiza. Wewe umezungumza mafanikio ni nini? Mafanikio ya kwanza ni kasi. Ya pili ni fomu ya Yanga. Mechi ya 6 Yanga mtia mtu bao 5 bao 4. Wewe ushtuki? Wewe uogopi? Kwa binadamu wa kawaida ambaye ameumbwa na uoga, wangesema hii Yanga imerudi katika nini? Katika njia zake. Kwa hawa hata Mazembe wangekuja wangetuheshimu. Kwa unacheza kubwa barani Afrika, timu ipigania uhuru imekusaidia wewe. Wangeogopa kwa kitu. Nyewe waandishi mkajanga ukajaza ujinga, wakaingia kwenye mfumo. Step ya bao 5. Kwa fomu ya Yanga na kasi ya Yanga inajulikana. Lakini hii ni somo tosha kwa vilabu vingine. Katika maisha ya kawaida, mdogo wangu, maisha ya kawaida. Mwanaume yeyote anapitia changamoto. Yeyote anapitia changamoto. Yanga sisi ni wanaume tupitia changamoto. Mwanaume amenyanyuka sasa. Tunaibeba Tanzania mabegani kwetu sisi. Leo Tanzania wamefurahi. Na kesho atafurahi tena.
Mwalimu, kuna
Mwalimu Yanga, hii kushinda dhidi ya TP Mazembe goli 3-1 inaashiria kwamba nyinyi tayari robo finali mnakwenda kuinukia kwa upande wenu.
Kwanza nizungumza na nyie wewe utakuwa umesahau. Nizungumza hivi. Fainali yetu na TP Mazembe. Mazembe tumemnyoa bao 3.
Finali.
Fainali yetu iko ni hapa TP Mazembe. Tumemfyatua Mazembe na vibaraka wake wote ambao walimpokea jana.
Kwa Mazembe tumemfyatua.
Pokelewa tena.
Kuwa na kiti mamu hapa amepokea na goli la kwanza na shangilia mijezeo mekundu kama waganga au kuona. Tumewafyatua Mazembe.
Ni Al Ahly au Wydad.
Narudia tena, kaangalia kuna peji zao zote wa mashabiki wa Simba. Wote wanasema wanatakia ushindi nani? Mazembe. Kwa hiyo tumempiga Mazembe na kibaraka wake. Shoga yake aliyempokea na yote tumemfyatua.
Kwa kuna mtu anaumia pia.
Hapa nenda kuna peji zao utasikia vilio kama wanawake wa Galilaya. Sikiliza, sikiliza. Jambo la msingi umezungumza kuhusu kwenda robo finali. Hii ikuwepo ni turning point ya kwanza. Ya pili tunaenda Mauritania kucheza na Al Hilal Sudan. Tunahakikisha mechi mbili ni mechi ambazo Afrika itaenjoy na dunia itafurahi katika football. Tunaenda kuwamanua wote. Si, ndio maisha yetu kucheza robo finali au nusu finali ni kaida yetu Yanga Sports Club. Haiwezekani timu kubwa kama Yanga alafu robo finali kukuta timu ndogo ndogo kama kina National sio wakina Mamelodi. Hiyo haiwezekani, ni dharau. Timu ya kwanza kuingia klabu bingwa barani Afrika mwaka 98 Yanga eti yakosana robo finali zikutane National sio Mamelodi. Huo mpira gani? Hata Afrika CAF wenyewe Referee Patrick Motsepe atatuuliza, wewe mkubwa, wewe Yanga African Cup una wachezaji wakubwa, mkubwa, timu yenye hadhi ya nyota 5, kwa nini uko robo finali? Hayo maswali tunataka tuwajibu sisi. Hatuwezi kuwajibu, tutajibu on the pitch. Ndio maana tukasema robo finali lazima. Yaani ni kama binadamu na kifo.
Naambiwa nyinyi mnaoga lakini mjini hamuendi. Ndio ushindi wenu.
Sasa hao ndo ndugu zako wataoga, like sawa pointi 6 ndio hizo hizo wataoga na mjini hawataenda.
Mwalimu wewe.
Nirudia tena.
Wanashinda kesho nakwambia.
Narudia tena kesho. Kesho.
Kwenda kutuaibu hapo.
Kesho. Wakishinda njoo chukua milioni 10.
Ofisini nakuja pale mwanangu.
Mwalimu.
Narudia tena blaza, haiwezekani. Yaani haiwezekani timu kuna kombe la shirikisho alafu ukasema ukapata matumaini ukacha kwenye kabingwa. Haiwezekani. Kesho wanamanuliwa tu, wanamanua kule pa, wanakuja hapa na Konstantini, wanatoa sare akienda kuna Angola na manuliwa kwa, wanabaki nyumbani wanaosha vyombo, mwanaume anaenda robo finali.
Mwalimu.
Mwalimu, moja kati ya kitu ambacho watu wanakizungumza, wanasema Waarabu wana tabia ya kucheza, kufanya biashara. Huoni kwamba MC Alger na Al Hilal endapo MC Alger atashinda mtakuwa katika wakati mgumu?
Kwanza ukisema hiyo biashara unazungumza naye na tusinajisi mpira wa nchi kwa sababu hatuna ushahidi wa kutosha. Sisi tunachoomba ni kimoja tu. Yeye ashinde.
Nani hao yote ashinde.
Yeyote ashinde. Yeyote asi? Sikiliza, sisi target yetu ni kushinda mechi zote tatu. Alafu ndo atajua nani anaenda. Simba ya kwanza Mazembe. Si ya kwanza Mazembe tumeshinda, ndo tatu ya kwanza Mazembe simeshinda. Si bado mbili. Tunamaliza hao wote. Baada hapo ndo tunaulizana nani anaenda nani anaenda.
Nani aende?
Sikiliza, sisi kwenda robo finali lazima brother. Ni lazima twende robo finali. Tutaambia nini dunia, tutaambia nini kafu brother? Mashindano yatakosa ladha. Yaani kabingwa itakuwa haina ladha yoyote. Hii leo kama kwa mfano, nakupa mfano mzuri. Na nyie inawezekana mkafanya hili set. Si umeona vibanda umiza vimejengwa vingi sana. Kwa ajili Yanga inacheza, watu wanapata mapa. Yanga sasa haitacheza kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu ligi kuu, si ndio? Mfanye research, mkaulize Afrika Mashariki na Kati kama uchumi wa nchi zote haujadondoka. Kwa sababu watu mtaani wanatengeneza fedha na uchumi kwa sababu Yanga inacheza. Vibanda umiza vyote vitakufa vile. Kwa sababu mechi za Simba mashabiki waende kuangalia. Kwa uchumi wa nchi hii unatengenezwa na Yanga Sports. Uchumi wa Afrika Mashariki na Kati anatengeneza ni Yanga Sports Club.